Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndugu zangu, kwanza ni kushukuru Allah na vile vile kumtakia rehema na amani mwalimu wa dini ambaye kwamba ametoa mhanga maisha yake yote baada ya kutimilizwa hiyo miaka yote aliifanyia bidii hii dini, akahakikisha kila mahali patakuwa na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo ikiwa Mtume alifanya bidii yote hiyo, hakuwa kibaruani poti, hakuwa injinia, hakuwa mahali popote ambapo alikuwa akitumikia maisha ya dunia, bali miaka yote baada ya kutimilizwa aliitumia kuhakikisha kila kipembe cha ulimwengu kutapatikana kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hivyo hapana budi sisi kumtakia rehema mwalimu huyu, na sisi nasi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukajumuike naye siku ya siku, na sisi nasi tupate dua yake ili tunusurike. Ndugu zangu, nafikiri mengi yalizungumzwa kutoka jana mpaka masaa haya tulionayo, mengi tena mengi, na hata kama maneno haya kulikuwa mtu anakigunia, nafikiri kilikuwa kimejaa hicho kigunia, mengi sana. Basi yote hayo yaliyozungumzwa yamefanyiwa bidii kwa wenye kuzungumza kwamba mchango ambao umesababisha kuzungumziwa hayo ni sisi tubadilike pale ambapo tunaenda vibaya, ili turekebishe hali. Hii Sheikh aliondoka hapa, kuna aya ameisoma kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, enyi mlioamini. Ameita waumini hapa kwa heshima kubwa, enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za jamaa wenu na moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kuna moto, moto huu kuni zake ni wanadamu halafu na mawe. Sasa swali ni hapa kutajwa mdudu, hapa kutajwa ndege, hapa kutajwa samaki, kwamba kuni zake ni samaki na mawe. Alitajwa kuni zake ni watu na mawe. Sasa wewe ni lazima uwe na ule wasiwasi. Mwenyezi Mungu ametaja watu hapa wakachanganywa na mawe, uiddat lilkafirina, moto huu umeandaliwa makufari. Ikiwa moto huu wa watu na mawe,
Mmoja ameangusha hiki chana.
moto ambao kuni zake ni watu na mawe, na wewe ni mtu, mimi ni mtu, na mwingine ni mtu, kwa nini usitishike wewe? Kwa nini usiwe na maswali kwenye akili yako? Alitajwa mtu nani? Hukutajwa jina lako, lakini pametajwa mtu na wewe ni mtu. Hukutajwa jina lako, lakini heading pale imeambiwa ni watu na mawe. Hao watu ni wakina nani hao? Si wanatafutwa humu humu hao watu? Si ni humu humu watu wanatafutwa humu humu. Sasa isije ikawa humu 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 mmoja wapo ikawa ni wewe. Sasa ziokoeni hizo nafsi zenu, ziokoeni tena na za jamaa zenu. Kwa hivyo si kitu ambacho kiko rahisi hiki cha kumwacha mtu awe comfortable, mtu awe anafanya vile anavyotaka. Mbihe busibihe yagomba ile kwanza ni yake chikama fulani usimsikii sana huko. Naona mashekhe siku nyingine, nyinyi mashekhe chungeni sana na viburi nyinyi, acheni kabisa, si kwamba nawashambulia. Kuratumoho komanya shekhe, kuratumoho komanya shekhe wale komanyani. Nimeitwa mahali nikatoe darasa, nikaenda nikakaa natoa darasa, naona shekhe anazunguka pana hapana kwa pale na vitabu vyake nzungulu tu akakura aunye chini aunye zulu, kumbe amealikwa aje atoe darasa naye, lakini yagomba ye mashuma mimi kwa wakati wangu zungulu tu zungulu tu zungulu tu, hata nchimala na unuka na kasagala kisagala iye. Kwa hivyo kana time ya kusikiza mtu.
Wachiburisha tu achiburika na tena kusikiza mtu, atakasikizwe iye tu, maana ana mabaka juu. Bure kabisa hawa watu. Si kwamba kanina atusi, watakusikilize wewe alafu uondoke wewe kama nani? Si kiburi ni nini hicho? Si kwamba nasomera, kuna tabi, huu ni ugonjwa huu. Ni ugonjwa kisha operation na nyametsuwiwe isiye wetamnyao. Huu ugonjwa. Na mashehe wengi hao marika marika wote hata wazee ambao wasomesa juzi hata ile viburia agomba yenyamisi na uko kubiwakwe na nambirani yo alasi nitunga mimi yo idhaja yangu yo kuli ya ayuha kafiruna yangu nitunga mimi abaita kama sina elimu wala diploma ando ninyetele mimi nasema hiyo Qur'an kul huwa hiyo hiyo sisoma gangu wao kamchetu wangu na nangu. Kwa nini nidharau? Basi kama unanidharau ngoje barabarani. Salamu alaikum licha. Kwenda. Lakini mbele ya kul huwallahu nyamala na usikize. Kul huwallahu ahad. Ni Mwenyezi Mungu huyo anatajwa. Mwana chinanya madrasa kareka shokutwa akafutuka mongoka. Jahannam inako zatwa kufutuka za mimi. Teko za mtu wa njina. Kiburi hiki ulikitoa wapi? Hata kama ukamtupa elimu, lakini aliyekuondoa ujinga nani? Aliyekuondoa ujinga nani? Yamba yakusota ndio ubalinia, yakukusa koga la ujinga hiyo. Nani? Mashaka, tafadhalini, mimi ninaongea vitu na uchungu navyo. Shekhe utakusikiza uwe tu. Uchimala darasa yo nauka. Hili jambo halijatokea wala halina picha nzuri na wala halina mafanikio. Kwani hujaona wewe kwamba kila mmoja amepewa daraja yake, si ndio hivyo? Kuna watu wana pesa shekhe, na kuna manyakala na pesa. Tahina dhania tutafulana na pesa, tutafulana na pesa. Lakini mwenye ukimwona, raia wa kawaida tu, anabanda chiswenya chitoza, raia wa kawaida. Oh, tuna namba yetu banana pesa, watu. Lakini la maajabu, mtoto utampeleka madrasa kesho kutwa amekudharau, kanawe haja te, maana yawamala jamia chimala sima ya ntuani, wewe baba kama kina elimu hiyo chache, ndio sikufiki hicho ni cheo chako, shukuru. Shikamani diploma yako kenda saidia mimi. Na mimi nimekuchangia wewe ukapate diploma, shukuru. Kwa nini umkosea adabu mwalimu wako? Kwa nini umdharau mwalimu wako? Kwa nini? Sasa ndugu zangu, haya yote haya nafikiri tumeelezewa kuhusu shetani hapa. Hii darasa inaliza kweli kweli. Shetani ametajwa, amekaguliwa, yani amechambuliwa huyu shetani tangu asubuhi hapa mpaka sasa. Pale ulipokaa wewe unamanya mimi sina bahati mpaka mpige dafura wote. Shetani ametajwa, na katika dalili kubwa ya shetani alipoulizwa, kwa nini hukusujudu na wenzako? Kalola ya Musa yeniani ana cheo chani kwakwe ni yani, anang'amba mino mbora kuliko yuyu, mino mbora kuliko iye, na kakambwa ni Mlungu uyo bora, iye mwenye anadziwo bora we mwenye binafsi wakwe mwenye. Ndiyo leo kuna mashehe wako hivyo, anakwambia sikilize, mtu anaongea porojo tu, anagomba aya za Mungu iye, anagomba porojo iye. Vivi uwe yokurwani uitunga uwe talivu na mamba anagomba porojo. Ni wengi sana mashehe hawa, very many, wengi, si Kenya, si Tanzania, si Uganda. Mye wanabisha ela yanamkagua kuna nusa maswali yule wasoma kufika hiyo. Watu wanaangalia matumizi ya hiyo na hiyo Qur'ani na hayo maandiko wanayofanya na wanayosoma, watu wanatafuta kuyatumia, hawatafuti ubabe. Mambo ya ubabe kwenye dini hakuna. Watu wanatafuta njia ya kunusurika. Mashehe narudi pale pale, tafadhalini jameni, epukeni hizo viburi. Ukambirwani mbaha wewe wa kiburi, headmaster wa kiburi ni shetani. Hiyo ndiyo ana diploma hiyo. Wamjibu Mlungu mino bora.
Yule mtu ambaye anajibu Mulungu uso kwa uso kwamba mino mbora. Kisha baba akaamba to tuluka babo wauke, anamba mino nataka unirichire tata muda wa kiyama. Maana no uhasama wa mtu anataka yuhakikishe yu mtu wa jahannam anavya, vamwengana na tauhidize, vamwengana hadithize, vamwengana na hauze, vamwengana swalaze, akamwona jahannam anavya ndona jero hotse anatseka naye, ndo analavya hutuba ya siku ya kiyama, hutuba kongo kabisa kabisa. Shetani analavya hutuba ya siku ya jahannam, rimo katikati ya jahannam analavya hutuba ye mbovu ajabu. Ile hutuba itatolewa mbovu kweli kweli, ambayo hata haiangaliliki. Unaona, ile hutuba itatolewa mbaya kweli kweli, kwamba Mungu aliwaahidi ahadi ya haki, nyinyi mkahalifu, mimi nami nikawapa ahadi yangu, mimi yangu haikutimia. Mimi nilikuwa sina mamlaka kwenu nyinyi ya kuwazuia. Yaani hutuba mbovu anawapatia watu wanaungua akiwapa. Kwa hivyo shetani hana urafiki na mwanadamu. Kwa hivyo ndugu zangu, kama Mwenyezi Mungu ametuambia mchukulieni huyu ni adui wenu huyu, na huyu ni adui wa mwanadamu, na nyinyi nanyi mchukulieni seriously kwamba huyu ni adui wenu. Sasa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonya kwamba huyu ni adui wetu, mbona sisi wenyewe hatujajipanga naye? Kwa hivyo si kitu cha rahisi ndugu zangu, watu wanapeana mwongozo. Tuondoeni kufura vifua, tuondoeni hilo la kufura vifua, kwa sababu sisi ni raia wa kawaida, ni wacha Mungu. Basi sisi kwetu nifanyeni dini na unyenyekevu. Dini na unyenyekevu ndio linalochukuliwa hapo, si watu kuonyesha na ubabe, hakuna hilo. Kwa hiyo mimi kwangu ni kuzungumza ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia hiyo pepo na moto, na vitu hivi vyote viko kwenye vinakampeniwa hivi, kila mmoja anakampenia. Je, utakwenda ukapate ama utapata upande mwingine? Na yote haya yanachuma hapa hapa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna lilmuttaqina mafaza, inna lilmuttaqina mafaza, hadaika wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwa wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba. Hizi ni aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatangazia wacha Mungu kwamba siku hiyo watafaulu, watakuwa ni wenye kufuzu, watakuwa wameshinda mtihani waliopewa, wameushinda, wanapewa mabustani na mizabibu. Yani hiyo ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa amali zao walikuwa wakizifanya katika hii dunia. Ndugu yangu, tuweni macho sana na shetani, amezungumzwa sana hapo tena akachambuliwa vizuri. Kumbe hata roho ya Adamu haijatiwa, jamaa yeye tayari anapiga mipango kwamba hata huyu nikaambiwa ni kiongozi wangu simfuati huyu. Huyu hata akaja akatangazwa kwangu kwamba ni kiongozi wangu huyu, sitomfuata huyu. Hayo kwa sababu gani? Amemdharau, si ndio? Hiyo anatangaza ni ile sumu aliyoko nayo ndani ya moyo wake kwamba hata hivi sasa chikamaye mwalimu wa madrasa njuju sirehanangu mino je chikamaye imamu wa msikiti huu njuju siswali mino nyumaye. Haya ndio mifano tu kwamba hiyo ndio picha ambayo ni picha ambayo inatupa taswira kwamba haya ndiyo yanatupeleka kila siku tunaporomoka katika mambo ya dini. Unaona ndugu zangu, ni hatari. Jamani, tukiambiwa hii ni hatari, tujueni tu ni hatari, na itabakia kuwa hatari wala haitobadilika, isipokuwa ni wewe tu uamue kuepukana na hiyo hatari. Mimi katika section yangu ambayo nitaizungumzia sana ni upande wa kina mama, mama zetu hao. Hii ilikuwa ni kugusa gusa kidogo, lakini nataka tu wakina mama nao wapate faida kidogo katika maisha yao ya ndoa zao na waume zao. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba hii dunia ni starehe. Amesema hii dunia ni starehe, lakini starehe iliyo bora kabisa ni mtu kupata mwanamke mwema. Mwanamke mwema. Unaambiwa wewe kama umepata mwanamke mwema, Basi umepata starehe yote ya dunia. Mtume akaulizwa mwanamke mwema ni yupi? Akamtafsiri kwamba mwanamke mwema ni yule akiamrishwa jambo ni mumewe anatii, anamtii mumewe mwanamke mwema. Alafu akiamrishwa kitu yeye moja kwa moja anatekeleza, na akikatazwa kitu moja kwa moja anakatazika. Huyu ndiye mwanamke mwema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba huyu ndiye mwanamke mwema. Sasa wewe na mimi ukija ukiona mkeo hakusikizi, ukimtuma kitu, kama ni kwao yuenda asubuhi, ukimtuma kwa mama yako mzazi apelekee unga, anakwambia nitaenda. Saa kama hizi hajampelekea huo unga, yuko hapo hapo anakufa na njaa. Jua tayari ni hatari hiyo. Mwanamke huyu tayari yuko kwenye mitihani. Lakini kama ni kwa mama yake, ataenda mapema kabisa, hata chai atakutilia kwenye thermos. Nakwambia elikunzuko kwa mayo. Lakini kama ni kwa mama yako amemtuma aende, ataosha vyombo, afue nguo za mtoto wake, achemshe maji yake, huko kuoga masaa 2, haja ajipake mafuta saa 1:30, mpaka akienda kule pia njaa imekufa. Sasa hiyo ukija ukiona mwanamke design hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia sasa hiyo ndio mtihani wa wanawake. Kwa hivyo mama wa Kiislamu, mama ulioko kwenye ndoa, yamezungumzwa hapa kwenye maswali kwamba mwanamke wa Kiislamu aishi vipi katika nyumba yake yeye na bwanake. Hili ni jukumu lake, kwamba mama uwe na adabu, la mwanzo hilo. Kitu msingi katika ndoa ambayo itakuwa haiyeyuki wala hai-expire ndoa hiyo ni yule mama ambaye anajitahidi katika majukumu yake. Mama anajitahidi katika majukumu yake, si mtu wa kusukumwa kila asubuhi. Kuna wanawake wengine kila ukimwagiza kitu amekasirika, na lau pia utamfuatafuata na kwamba saba ziraku ni kati ya kale ambati yako mazigo kakoze hivi kugawana vivi muona sira we makalaga nako na kwa masere kabadilika sufuria yo ukose mazigo kazirurumuse. Na kweli utachukua maji hapo naweka tu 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 haya gamale kwa mazika, yaani vitu kama hivyo tu. Sasa utaona mtu anaishi tu pale kuvumilia, hapa nenda mwendani, nenda mwendani. Haya sio maisha, haya sio maisha mazuri. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba almar'atu salihah, mwanamke mwema ni yule ambaye akiamrishwa anaamrishika. Ukija ukiona yeye, kwanza hatari iliyoko kwa kina mama zetu, rekebisheni hilo. Wewe wataka kuomba ruhusa kwa bwana wako uende kwenu, hii ruhusa inaombwa wakati ushaoga, umepaka mafuta, ukazipaka rangi ya kundu, virahu vyokavala kare, ndiwo namba zana napigirwa simu namba mayoni mkongo. Haya, kumbe kuna safari hiyo, mbona hukusema pale jana? Na manya nkigogoda nkahanza vivi tayari wa pikipiki nkampigira kare mwenye mama ya reta. Sasa ndipo washindwa, je, huyu nikimwambia baki atabaki? Hilo ndio swali. Mviri wa varanda mafunga mviri kabisa. Na wakati wabo kama na chabiri wakati wabo. Sasa hivi sina chete huwa bara kisirabi manyanauka. Tulizoea. Uchisikirabi. Lux. Perfume. Vi. Na manya he na sina machi anauka hiyo. Hiyo ndivyo ilivyo. Sasa yeye tanivi unamwambia sivi. Mara pikipiki salamu alaikum. Hiyo kale jamaa una mfaranda mvi. Wanabaki mtu wao. Na hata ukasema usiende, ongea na nani ndio huo? Kwamba usiende. Ndio kwa maana hiyo muda wao. Usiwie, ukatoka chifua chitele toza, usiwie, utasikizwa na nani wewe? Nani atakusikia siku hii? Na kama ingekuwa anakupa hadhi kwamba wewe kweli ni mumengwa, angekuwa overtake kwenye ruhusa. Maana huku ni ku overtake ruhusa. Kisha na overtake upande soka la wako. Maana hii ni ruhusa ya kuovertakiwa. Undaendaza haya via. Iyuya na dada bana sega dera segerewa pikipiki baba na bogira kundu.
Akamwelekea maratiro mageya mazia hu iyuya ndapona huo ndapona. Sasa hii ndiyo hali iliyoko kwa baadhi ya kina mama, sio wote. Mahali popote ambapo pana wanadamu wazuri, wabovu wa pale, lakini ila maajabu wale wabovu ndio huwa wengi kuliko wale wazuri. Kwa hivyo si kwamba kina mama wote wako hivyo, wazuri wapo tena heshima zao kabisa. Hata saa hizi kuna mtu hapa amekaa, lakini ana mayeye pia ye wangu katika max either 85 ama 90. Na kuna mwenga na yewe namba ke kwa kugenye. Ye mwalimu tafuana baba. Baba atwakwi, lakini anuna nao watu kweli kweli. Nyumba ina garshiti na tiles, lakini weke lalika. Ulala saa 8. Tochiwe usingizi saa 11 kila muka tafikurarire. Unamwonana tawaza kwanza zigita tumavanusa michoro ya matsozi. Ndivyo aenderere. Aya rere ya maso. Unamenya huwa. Kuna nini? Mbona yaona rere mwino? Jamaa kiko dongo na kashema bwana. Ah! Ndio Mtume akasema yule aliyebahatika kupata starehe ya dunia hii, kuna mwinga saa 5:30 arere kale. Saa 5:30 akahewa kare dozi na arere manake wa Piriton. Arere kare saa 5:30. We saa 8:15 chere kesi. Ukikwa watu wadide ambao utapenda kupika. Wadide na ufyezwa. Vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafsiri kwamba mwanamke mwema huyu, mwanamke mwema ndiye ambaye kwamba anamfanya mwanamume akitembea kule barabarani anaringa kweli kweli. Hata akikuona wazungumza mambo ya nyumbani kwako ovyo ovyo, yeye anakuangalia tu, huyo anaenda zake. Ana raha kweli kweli. Mwanamke wake anamtii. Sisi tunapata mfano kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mama Khadija, huyu ndiye alikuwa mke mzee katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule ndiye alikuwa mama mzee katika mke wa Mtume. Mtume anamuoa huyu mama, mama ana miaka 40. Mama wa miaka 40 saizi kuliko ukimwoa si wafukuzwa naye. Akale hawa waye uka sasa zamani kakoleka. Wanaanza yeye mayo kamtaki kwa zamani. Mara na kwa zamani hata mimi pia ni ndije. Ukana ukangoa. Pia ni ukawada ngobere. Basi utafukuzwa, majirani watatangaziwa, akala wawaye, akala wawaye, akala wawaye, akala wawaye. Ah, tumani mwanangu mdide mwenye miaka 25, akala kalango, akala kalango. Takuwa kwenye tangazo hilo. Akala wawaye. Hata uma wifi pia ndugu zoka mlamu saye mcheo. Akala wawa. Sasa unarumira kwa ndio ule sakala naye. Ye mwenye kamonere kalango, wona mbakala. Hii ndio hali ilivyo. Mama Mtume sallallahu alaihi wasallam akaozesha huyu mama. Na la maajabu ni kwamba kampeni kubwa mama alifanya mwenyewe. Huyu mama huyu, kampeni kubwa katika hii ndoa, aliyechangia 3/4 ndoa isimame ni Mama Khadija. Mtume alikuwa miaka 25. Miaka 25 tena hata nyumba hana. Ni yatima tena wa kisawasawa kabisa. Anazaliwa babake yeye, yani yeye anazaliwa babake amekufa kitambo. Baada ya hapo inafikia miaka ngapi? Miaka 6 ile. Mama naye akafa. Sasa kuanzia miaka 6 hiyo yote mpaka 25 ni yatima tu wa kawaida. Anapata shida tu. Alafu mama huyu tajiri akaja akataka huyu yatima. Hana nyumba wala hana makao. Leo mimi nitaenda kuchumbia, kwanza nitaulizwa kazi, babu una kazi gani? Ah, mimi naruka yana kuza kofia na kusuka vifumbu. Sikari ya mwanangu nitakujibu. Ume namba ya simu inshallah ndakupigia. Story kasira hiyo. Kaenze mipango ya jina karibu. Wala tusitamani kuya kuko kabambe koko. Babu na kazi gani? Hii ndio interview ya sisi mashehe leo. Sheikh Asekere na chilemba atakaseti kofia. Baba, your name is? Na wala Japan kusomera. Your name is?
Hamisi Said Mwamtenda. Ehe. How many years you have? 52. Okay. Ay, Kalango. Hey, subhanallah. Mungu atunusuru ndugu yangu. Shetani amecheza umati huu. Section yetu hii tulionayo, shetani amecheza nafasi kubwa kabisa. Yaani huo uwanja ndiye shetani anacheza namba 6. Anatanzo uwanja mzima. Akazuia pasifunge, amalane nao, abiye winga, apige makrosa, akafunge na vichwa, amalane nao, alafu abiye miti, atawase tawase, kushoto na kulia. Yaani huyu jamaa anacheza ule uwanja. Ndiye superstar Bibi Sambi. Haogopi yoyote, takamona kilo 500 anakupiga chenga tu sakali. Yeye ndiye yuko pale pale. Mara golikipa kapi? Mara golikipa katika barabara mafomu marefu. Hatoka pika chipembe anuda. Huyu jamaa ovyo kabisa. Lakini wanadamu sasa, baada ya sisi kuambiwa mko na adui, lakini hatujakuwa na hiyo fikra kwamba tuko na adui. Sisi tunaona sisi wenyewe tu tuna adui kweli, tena adui mbaya kabisa. Sasa kama yeye anatafuta pote ikachomwe, nafikiri ni adui nzuri. Anatafuta pote ili akawe nalo kule jahannam. Wewe unafikiri ni adui nzuri huyu? Ni adui mbaya kabisa. Lakini je, sisi ambao tumetangaziwa kwamba tuko na adui huyu, je, sisi kwenye fikra yetu kweli tuko makini kumakinikia huyu adui? Mimi nataka tu kuwafahamisha Waislamu, mahali popote pakija mganga, nenda ukaangalie wale waliojaa pale ni Wakristo, mapasta, mapati. Ni anoma yona viremba vya wano Jeni na Esther akeza mrugani. Wanaojaa pale ni wakina nani? Mamadi, Athumani, Selemani, Rehema, Fatuma. Kwanza ngwanga mimi uchifiko siku naona minyau inaning'ata ng'ata. Mlango wewe pia unagawa namba ndio umefika hapo. Wewe utalala hapa. Wewe mayonda lala baba. Naona kuna kwanza na kwiru, nalala baba huyu. Kula blue fresh. Hey! Angalieni shetani anatumia wakina nani? Shetani wapi amebezi zaidi? Ni wapi shetani amebezi zaidi? Wale hawahesabiwi ni makufari, lakini angalia kule ambako mtu yuko karibu sana kuingia pepo, angalia vile shetani alikobezi. Wewe angalia mchezaji, angalia mchezaji yoyote hatari pale uwanjani, nenda kamuone pale aliposimama, amesimamishwa watu wangapi? Kuna mchezaji ile si hatari, ambaye striker hatari, utakwenda kumuona amesimamishwa watu watatu, wote wanamgadi yeye. Ni kwamba mchizuba watu mnalea katare mnasola ndani ya neti. Sasa shetani huyu anaangalia wale maqualification wazuri katika ibada ya Mungu. Hawa ndio ambao kwamba wana shura ya kila siku kupangiwa namna akadojiwe atoke kwenye rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama ameenda pale na jalibabu mfano. Anaambia mayo kwanza tasikumanya wewe. Hivi kunimanya anaambia kakuona sanga. Nosilabula tuza hinyi kanzu. Akatia chikuku che no siku pinyo chinala chifyasi. Anaka chivya na mutsandoleo. Unaona sasa? Kuna mganga mmoja kule alisema wazi wazi, ndiye ameniudhi katika wale walioniudhi. Kalakala pande yangu pia na nafikiri najifundisha kumpika. Maana aliongea mambo yakanichemsha mwili, anamba mashehe mnazenda na nguru sana. Na ambao nalagula wano mashehe. Alafara na mayoyo no majalibabu na gafula ndima ndani ya chumba. Ili nikasirika na zona mwe kwa soma wataka ning'ate. Anaamba chetu zenu na vula baba. Mayore za chiwivi wivi mlumewe kamanya. Unaona hao wanaume ambao wako makazini Mombasa, Bombolulu, Mtwapa. We tamanya, lakini si mosi usio cha mgombera mcheona kakamanya. Unajua sisi mara nyingi unaweza kwenda mwambia mkeo mambo ambayo hata hayaelewi. Ndio pale shehe, nafikiri shehe akasemaje, hebu kuweni na uchunguzi, kama ni mbaya mkeo utamjua, ubaya kufitika. Lakini leo unaweza kwenda mwanamke anamwambia ama mimi nampira dawa mashehe kwenye beseni. Yule mtu utamshangaza kwa sababu unamuuliza kitu ambacho hata hakielewi. Na wanaume wengi huwavuruga wake zao imani zao kwa sababu ya kuwatajia mambo ambayo hata wale wake hawayajui.
Kabisa. Sasa sisi ndio maana tumeambiwa tuchunge midomo yetu. Unaona ukikaa kwenye hii varanda pale, mkeo amekuletea chai, mzungumzie maneno mazuri, acheke naye angalau. Anakoroga chai bana kuna lola nyusi. So nyusi hizo nawe. Takwenda sipanga mwenye. Beli. Anacheka. Na wewe seka kidogo, suka funga mdomo. Uso tavimvindi, unaseka lini wewe? Unaseka juma ngapi? Seka sijui seka juma ngapi? Yaani kuseka ndo chiseko na loha. Maana kuna wengine anaseka kulohani tu. Kwa na chapati anaseka ndio. Ah! Ndugu wangu kwa nani? Kwa nani? Kwa kuna akakumsaka sowe. Anaseka ndo soni tu basi. Tusiwe hivyo. Bananga sura. Barobaro mwenye miaka 30 uchimona ana 88. Kwa kunyola sura. Kukunza sura tu. Nche tuliwo kana raha nyoro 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 nyoro. Akaenda onda tata na malaria. Basi mlume woso kubananga. Na hiyo maneno. Naona ndugu yangu Muislamu, Uislamu tamu, Uislamu na raha, Uislamu unaendesa mtu akanona na pesa kano. Sababu ya maisha yenu mnayoishi pale. Ukaa na mkeo katika nyumba, atakwambia maneno mazuri yule mke. Wallahi wale wanawake wana maneno mazuri na wana mawaidha kweli laini, mpaka unaweza ukashangaa wakati yule mwanamke utakuwa unamweka katika hali yake kabisa. Lakini la maajabu leo, ile siku wewe wamrekebisha mkeo, kasirika kwa sababu unarekebisha. Baada ya pale, ondoa hii ngozi hii kali rino banda sura ruse, alafu na mwenye meno kidogo na tabasamu na bashasha. Mwisho wale mwana mwana namba choka leo utakamba kundaria ngomba wena wenda ba chetu kakala hivyo inshallah ndari cha wewe asinda gaenda sona inshallah. Ukamrekebisha na vinakona uso tofauti mpaka namba china fikiria labda kundaria huko lakini unaona ukababa maana toka yeye namwambia ni ile tabia, ile tabia ndio maana sitaki iwe mwanzo leo na kesho na mwisho leo. Kweli yule mwanamke atarekebishika, lakini wewe banda tu shiraka mbona na chigozi hicho cha chibuta chikuta vitachina nde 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 vinyuku sasa unaenda ndani wao ni hatari. Ndugu zangu, sisi dini ilifundishwa. Aliyetufundisha dini aliwaambia, alisema mwenyewe kwamba mimi niko bora kwa wake zangu, mimi ni bora kwa wake zangu. Aliyefundisha dini amesema hivyo kwamba yeye anajitangaza mwenyewe kwamba kwa wakeze ni bora, na ni kweli Mtume alikuwa bora kwa wakeze, alikuwa bora kwa wakeze, na akapata mwanamke bora kweli kweli wa kumuhami. Mama Khadija alikuwa mama bora sana, na ndio maana miaka yote hiyo karibu 50 alipokufa Mama Khadija ndipo Mtume akaanza programu ya kuoa wanawake. Lakini kuanzia hiyo miaka hiyo 40 aliyomoa Mama Khadija, 10 yote alikaa na Mama Khadija, anafufuliwa kama vimwana chiwa nasari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anarerwa, malume anarerwa pa kisha mlume mcheto alivyo mjadala kuza siku za jina vinokuendelea vyonesa kutamani wa jina enza jibu la kumjibu. Sasa sisi tunaulizwa kama kubajouzwa nuwe wala yomwenga tu nagoza afwe na kafa sema tatizo la uliro tu mchetu na yomwenga kwa zoea paka na kunyetera aye baba anakuza vinokuendelea vyo unaweza kuhala wanjinao kila hao tena nakata mbele zake hago sasa ublokiwe tena kafa tena fanya mchezo sasa tena kwa mchezo anakuuliza ndugu yangu, mimi nakwambia vitu viko na hakika. Akajitatuziwa papa tachumwaga kojewa anakuza kwa ile waru kwa ile waruki hiyo kifua na jitoa tuzi zao asa misikiza jibu rosa anakusikiza utajibu nini? Hayo ana akili ara tutausulizo hiyo ani hawa worereya na mwana ana akili ndefu yule. Sasa nakusikiza ndajibuze mtu wa mazi Kwanza tanasa kala kabo mionka kibao amekuchukua tayari. Kisha umeenda. Umeenda ukijibu hivyo tu sema set kisha yuno kagomba akatekatiki. Maana kila kiuliza yuno cheoni wa rehema zino nguo zake zifula zinangalaza ni maana kupigira pasi. Haya wewe mwisho utasuka msozi. Anajua huyu anauka anauka, ndipo napomuona andasiga homa ambela lyakalie panadoli kura na akalale kuko ameenda. Kwa hivyo wale wenzetu wana akili, si kwamba eti mwanamke ni mjinga. Wale wanaochukulia kwamba wanawake ni wajinga, ndugu yangu, si kwamba ni kweli. Ni mjinga hapo, yuko hapo hapo haondoki, ndio wewe unafikiria ni mjinga, lakini anakusoma kila kukicha, anakusoma. Anakusoma. Kwa hivyo wewe kitu ambacho kiko pale ni kwamba utaoa. Kwa sababu gani? Hii ni sunna. Na wanaume wengi hufeli hapo kwa sababu eti anaoa kumtia adabu yule mwanamke mwingine. Hakuna ndoa ya kuoa mtu kwa sababu ya kuadhibu mtu. Utakosa thawabu zile za sunna kwa sababu wewe unalipiza kisasi, na mwenye sakala anaweza kulola mchetu wa jina. Watu hawafanyi hivyo. Wewe kama umetekeleza sunna, tia nia ya kwamba mimi natekeleza hivi ni sunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia wepesi, wale wanawake wote wataishi tena, hawatakupa stress. Leo sisi tunakosea kwa sababu ya kwamba ukioa huyu uliyemuoa, basi kule kwa mwingine tayari, kama vile alivyozungumzwa hapa, miaka 4 tutanapigwa ni nyevu. Miaka 4 tuchifika na chilelero chakwe wo kitandani. Mwenyewe nilikuwa naona nimepata, kumbe nimepata. Wo hiko kabunigizwa shiti maili, mashiti maili na pilo. Shekha amejibu vizuri sana kwamba waume bwana, tujichungeni sana. Maanake tutakwenda kuulizwa juu ya wao, tutaulizwa juu ya watoto, tutaulizwa namna tulivyokaa nao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu ambacho hakioni wala hakuna kitu ambacho kwamba atakisahau siku hiyo, bali kila kitu kimefanywa, kimeandikwa na kimewekwa mahali yake. Kwa hivyo ndio pale ninarudi kusema wakina mama, tafadhalini waleeni waume zenu kwa vizuri, na mume nao usiwe kila wakati wamtafuta maneno mkeo. Haya mambo ya kutafutana huwa si mazuri. Kama mkeo umemsamehe. Na kuna nukta nyingine watu huwa wanaghafilika nayo wanaume. Unajua kuna kesi ambazo mara nyingi zinazungumzwa katika zile kesi kwamba juzi pengine kulikuwa na mazungumzo hapo kwako, panazungumzwa mambo ya kurekebishana hali. Mashehe wengi hukataa hili jambo, mashehe wengi sana hukataa sana hili jambo. Nikiondoka mimi nimeenda, huyu mwanamke anamuuliza, wewe unamisua mwana tochuma mtaka maneno, unamisua mwana tochuma mtaka maneno, yani uombea sana. Inaonekana hiyo misuna hiyo mpango kana hasira takosi. Sasa yeye pengine amemchukulia kwamba huyu atakuja kunisaidia kwa sababu ni ustadi, na pengine hakusema, hata pengine babake mdogo hajamwambia huyu mwanamke, hajamwambia pengine hata babake, hata kaka yake pia hajamwambia. Yeye ameenda tu kwa ustadi, ustadi, mimi naomba tu msaada unisaidie, mimi nilimkosea mume wangu hili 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 hili, naomba tu siku fulani uje uzungumze na rafiki yako, naoni uniombe msamaha. Sasa ni nzuri hilo, lakini wallahi baada ya hapo wewe utatamani hukuenda, utatamani hukuenda, kwa sababu yule mwanamke baada ya pale hatapata maisha mazuri tena maisha yake, kwa sababu yule jamaa amekasirika kiasi cha kwamba pia anakusingizia kwamba na huyo mkeo. Waislamu tumeambiwa tuacheni, kuna mambo mengine huwa hayastahili wala pia hayana nafasi katika masuala ya dini. Kwa hivyo sisi tunaishi katika hii dunia, lakini tuweni na tahadhari, tuweni na tahadhari. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na Mama Khadija huyu miaka yote hiyo, lakini la maajabu, wakati Mama Khadija alifariki, inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichinja mbuzi.
Akichinja mbuzi, zile nyama anakatakata, alafu kila aliyekuwa rafiki wa Mama Khadija anapelekewa nyama. Kila ambaye alikuwa rafiki wa Mama Khadija anapelekewa nyama. Huyu alikuwa rafiki wa Mama Khadija, huyu alikuwa rafiki wa Mama Khadija, huyu alikuwa rafiki wa Mama Khadija. Yaani wale mabest friends wa Mama Khadija, Mtume alikuwa akiwapelekea nyama. Wewe unafikiria huyu mama alikuwa na asilimia ngapi katika dini? Alikuwa na asilimia ngapi mama huyu katika Uislamu, namna alivyohami katika kumlea Mtume ndani ya Uislamu? Mtume akawa amepumzika, stress zote akawa hana. Baada ya Mama Khadija kufa, Mtume alihuzunika, akawa amejikunja kweli kweli, anamwombea mkewe tu dua kila kukicha. Ndipo baadaye akaanza kuoa wakina Hafsa, wakina nani, hivyo hivyo mpaka wakamilika wale unaowasikia katika historia. Ni kwamba Mama Khadija katika wakina mama ni mama bora katika wakina mama. Mama bora. Na tena mama huyu alikuwa mtu mzima, ndiye aliyezaa watoto wengi kuliko wale mabikira. So nasi hata siku moja kuliko, unajua Mama Fatima alikuwa anapenda sana kumtania mamake mdogo Mama Aisha radhiallahu anha. Alikuwa anapenda kuzungumza maneno ya matani matani kweli. Siku moja wakataniana, huyu Mama Aisha akamtania Mama Khadija, akamtania Fatima. Akasema, oh, huyu mama yako alikuwa mzee, mfano tu kwa maneno katika kutania. Ah, mama yako alikuwa mzee wewe. Mimi Mtume amenichukua niko bikra. Mimi nilikuwa bikra wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe mama yako alikuwa wa kitambo, yaani mfano wake. Alafu Mama Fatima akakasirika baba, akaenda kusema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema baba, huyu mama huyo amenigusa mahali hata sitaki kuvumilia. Sema mamangu alikuwa mzee, eti mama mdogo ndiye bikra. Akamwambia, hapo hakukosa, sawa. Na yeye nayo nendo kamwambie huyo mama mzee bikira wake alikuwa nani? Maana mimi naanza yeye mtumia. Sianza msichana. Yokamuse. Mino bikira wangu woswanya. Chikama ye kasibika. Akili achimwambia, akafikiria. Taka kwa kweli. Mimi naanza ni mtumia. Mtumia chanza ye. Yokala. Sasa mambo kama hayo. Sasa ni kwamba katika Uislamu kuna mambo mengi kabisa ambayo yote unatakikana uyapange katika bajeti yako ya maisha. Mambo mengi. Ni pale tumeambiwa kula kuna dua yake, ukimaliza kula kuna dua yake, unatoka uenda dukani kuna dua yake, unalala usingizini kuna dua yake, ukiamka usingizini dua yake, sijui unalala pale kitandani na mkeo. Mashehe, hii dua jifundisheni. Mashehe maandika gana dua achochorera na subakaredo wana shana mehaka takati wadorisiwa yakaweka kara. Mashehe acheni, mashehe acheni. Anahe mashehe bakabadilwa ziwera kiwansi amba baba soma dua amba baba kwa hivyo gongo gongo kabisa tadua tachabana ndate kasomere tadua. Utapata mtihani wewe, utapata mtihani. Ndio maana chizara cha CBC grade 3 anasoma na msichana wa form 1. Utapata mtihani. Zewanuma na wakati ya msichana mikono remena kwa hiyo kuwapata. Anawe kumanya. Ah, mwanangu ni msanga muno yu. Wakubaliwa. Wambaliza. Unafanya mchezo na watu ndio. Ndio Sheikh Bashiri alisema, mashehe msiache kulala na, msisubutu kulala na watoto wenu kwenye bedroom zenu wa baba na mama. Hao watoto watengeni wakalale peke yao. Anambona zakona kidaraja china koroma bavitisoma kariseka na lola baba mamayo. Mbona kuna habari. Hapa useni ana nache.
Ngachire namba. Kisha tumia hapa vila yote ile kambana mkana msunguli. Alele. Anakulola kwa akulola fresh ta tachamulu ya bango na yendo anamuko na alola James. Kokoto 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 na lola. Alola kiona. Mwenga wende vanamba nafika saa fulani mpapali bakagwa mpapali we nyuma. Anambata niko sikila unaba. Haya, mpapali unaba ya macho. Na wakati wa papali unaba ye chakaka kwenye shughuli. Ye kama tutanambata nikusikira. Unafanya mchezo. Apange mu nyumbani tu anao. Yote yako nayo. Mbe na didi yangu. Na didi yangu. Unafanya mchezo sana. Sasa wewe mwana kia. Ndio unaona kila shekha akizungumza hapa, yazungumza na mafumbo akifika pale mahali. Angalau anzibe. Maana anamanya tu. Anamanya sana ndio kuliko huu. Sasa leo sisi haya ndio maisha. Utamwona mama leo amezubaazubaa, anakaa na watoto pale ndani ya nyumba, maskini hawapi darasa, ambaye nangu achera dide. Wapatie darasa mama watoto wako wasichana. Kaa nao wape darasa. Tena wafundishe vizuri sana. Usifikirie ho yo form 1 ndiye ambaye ni mzee. Hata huyu wa CBC grade 6 ni mzee pia naye huyu. Kwanza ndio ana vituko huko shule acheza gwi. Akoza na namba kasikia skati na mbona mpaka kuwa chichoma ya duka kwa simu upike na kutekalo. Wababonyu. Anakisimu chocho na nga baba kamba akamba hukubi. Ana na manani. Alo. Wewe sasa baba baba. Ah, ile haina swa vyombo. Jamaa kama useme tu kuona kama hiyo. Watu wamekaa. Sisi tunakaa tuna wajuaji. Ndio maana watoto wetu hawa tulionao wanatakikana wafunzwe, tena kila section wafunzwe. Leo kwa bahati mbaya mtoto akiwa grade 7 anatolewa madrasa. Anaambiwa wewe mtoto hivi sasa ukimpeleka madrasa atapumbaa, atafeli. Kwa hivyo mwache huko sehemu moja ya shule. Ndio mtoto anamaliza shule, anaenda kidato cha kwanza mpaka form 4. Akirudi hapa mtoto ameharibika kabisa, hata hataki kujua tena mambo ya swala, ameacha huko shule. Alikuwa akisoma Qur'ani hasomi tena, alikuwa akifanya mambo ya ibadati hata hashughuliki, ameharibika. Sasa sisi wakati huu ambao sisi watoto wetu tunawapenda zaidi, ndio watoto wetu wanaharibika mikononi mwetu, tunawaangalia hivi. Mtoto amempeleka secondary, alikuwa amehifadhi juzu amma, hivi sasa juzu amma anafanya kugagada, anagagada hiyo juzu amma, inna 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 inna, na alikuwa anasoma moja kwa moja. Kule alienda kuambiwa wachana na hii ghasia, haya mambo yanaweka mtu nyuma. Haya, ulisikia Qur'ani na ofisi, ulisikia Qur'ani ina manager, yaani anaambiwa ambiwa mambo ya kuvunja moyo mpaka ile Qur'ani anaiacha. Lakini sasa je, maisha ya mtu kuacha kitabu cha Allah ataishi vipi katika maisha yake? Zaka ilitajwa kwenye Qur'ani, swala imetajwa kwenye Qur'ani, sadaka imetajwa kwenye Qur'ani, hija imetajwa kwenye Qur'an, biashara imetajwa kwenye Qur'an, mambo ya ukulima imetajwa kwenye Qur'an, kila kitu kimetajwa kwenye Qur'an. Leo mtu Qur'ani hataki kuisoma, utakuja ufanye lipi katika Uislamu wako? Maisha yako ya hapa duniani utafanya lipi liwe straightforward? Lipi? Ndio utakuja uje msikitini. Kuna mzee mwingine alikwenda msikitini, haya akaenda kutawala vizuri, alafu baadaye ashatawala, huyu anarudi kule chooni. Hiyo aleta anafunga mkanda na mwamba, siwe choka tawaza wewe mbona kuya chooni? Anamba udhu wangu na wala kimche mikozo tu. Hivi ikakozola ndo na kaswali. Angalia. Angalia hivi. Na Musa, na kweli hata maji yako hapa, maji bado yanaonekana kwenye mikono. Lakini yeye wambwa kala kanze chooni. Sasa yatiza karema hiyo chitawaza hata tse. Alafu baadaye namuona chu baba nasikia mikozo. Huyo akaenda. Sasa ashakuja naona atawaze tena, anaamba udhu wangu nao. Tancha kozola tu. Hivi na kaswali. Haya, hilo amefanya hivyo hivyo. Na kweli akawa ana ushindani. Mwalimu na wewe ni hivi sababu na udhu wangu nao. Sasa Mwingine naye utaona kina mama wengi wanastangi watoto, washafanya haja ndogo, haja kubwa, ashatawadha mama. Baada ya kumstangi yule mtoto, mama anasema haya, havyo kavumbe na mimi nikaswali. Ngozi yake ishagusa tupu ya mtoto. Yuno sine yakatawaza ashagusa tupu, mama namba ha ake udhu wangu nao. Ni kivumbi si kivumbi? Lakini utakuta Mtsanjani, Tiribe, hawa wake zao hawa nimewachunguza, ni wajuzi sana katika masala ya dini, kwa sababu wenzetu hawa na madarasa ya kila wakati. Hawa wakina mama wa hii sehemu, nimetaja sehemu kule nako Kwale ni Golini, Simba, Vuga na sehemu nyingine. Wale wakina mama uwenga tazino wako mtu akuswaliwa unabandilwa swala ya jeneza na chetu kwa Golini. Wewe hata wewe kuzifundisha takushona sala kuweza. Bena zumuka nkishona na zumuka ndabala sangari unazumuka zo vipi na kudazumuka. Unaona kuna masala kama hayo. Sasa hao wenzetu hao huko Tiribe, Msanjani, wapi wale wake zao na wasichana wao wako tofauti kabisa, kwa sababu hawa wana madarasa ya hawa wake zao kila wakati, wenyewe na kwa wenyewe wanapeana naswara. Sinoye muni nguza dera tu wero dera no na rangi ya nambara njoro ni matakasiri tatu ikiria mwa vipi. Wenzetu wanafanya madarasa, wanawake hawa wa mashehe kule sehemu za wenzetu, wake zao wengine wamebahatika haswa katika mashehe, wameoa wanachuoni, wakina mama maustadhati ni wasomi kabisa. Kuna yule aliyebahatika alipata ustadhati nzuri wa kusoma kweli kweli. Tawenu umekisoma na kwamba hebu rudia hapo. Ah, kwani kakosa? Naomba rudia hapo. Akesho pako mogojo. Unasoma msikiti mtu kaonye wewe. Anasoma msomi. Mwambia hiyo ni idgham. Hiyo ni idgham, hiyo ni ikhfa. Maskini mwenye ikhfa, ikhfa nini? Kufuri. Hapo hapo kuna sheria hapo. Na watu wamebahatika shekhe. Umepata msomi. Wakina mama nanyi mliopata wasomi nanyi shukuruni, kwa sababu kuna mama maskini. Unaona mwanamke ni mtu wa thamani sana katika hii dunia, lakini yeye mwenyewe thamani yake huishusha mwenyewe kwa sababu ya yeye kutotumia akili yake. Mimi nakupa mfano. Mtu amenunua gari lake la milioni 12, linalala kwanza wala kolo ya muranyerwa makurabu. Wanamchetu wa halo na mahali 5,000 tu, analalira kitanda cha 50,000 na kabati ya 60,000. Virahu vya 5,000. Mahari ni 5,000. Gari wala ya milioni 8 12 inanyererwa makunguru. Vula yosi na nyamongoni. Yuna bana kitandani tachivuta ngarrrr chinaweka. Awambe chinagwa. Kumbe ni kitanda kimenunuliwa. Analala iye chetungwa. Mwanamke fikiri ni mtu wa mchezo, lakini maskini hujishusha wenyewe hadhi. Hujishusha wenyewe hadhi. Undakaraze mchetu uwe mchetu na akilizo, lakini upo chichochoroni unamwamba mtu hata ukinipa 50 pia sawa, wewe niongeze 20. Umuzima huu ukasabulia kuona shilingi 50, una akili timamu. Mwenzako kule amenunuliwa gari, amejengewa nyumba, amenunuliwa kiwanja na anajengewa nyumba nyingine ya kukodisha. Asegere watu kaza ngwelala nzala tendo wetupe wala kichwa chakachizangwe hapana ndoo. Achifikani wewe enda sira nyayo chako chako mpaka maziga na ganano na mwanjira njia. Kuna watu wamebahatika. Lakini mwanamke huyu ambaye hajabeba ndoo ya maji tangu azaliwe kwenye ndoa yake, tangu alipoolewa, yakibeba anabeba ile jagi tu la kujisafishia nguo, zimeandikiwa mtu wa kuzifua, apigiwe deki nyumba yake, chakula ni kuagiza tu, leo mpikie biriani, pilau imeisinya. Kwenye timetable ile kama na kitu macho wali sima kabana. Ndio chakula cha wazi kabisa ibakandikwa pilao, lakini ni auzwe. Yule mpishi naye amevaa fomu kana kwamba yuko hotelini. Subhanallah. Sheikh, kuna watu wanaishi maisha tofauti.
Siku moja wakati nilikuwa kule Mombasa, kule Falai, kulikuwa kuna wakati wale Wahindi, unajua wanataka sana mashehe kuombewa dua. Rangi ndio tabia, ndio maana hata jamaa ukaona atofauti na sisi. Ndigo bahanye mganga, lakini si shehe tasome dua. Ndigo msena ni mganga. Sikila mreheni kula kwangu. Lakini kamba shehe mreheni kula kwangu. Shehe kwanza na aduiwe. Hii ndio tatizo la Ndigo. Ukaona sina uko nyuma tu. Kila wakati ni haya wewe mama. Ah, mashallah. Haya wewe mbona sina roho roho au tofauti. Angalia wale wanapenda mashehe. Sino Ndigo mmenza mganga. Tukaja pale, kuna jamaa alikuwa anaitwa Rua, yeye ndiye komando wa kukusanya wenzake. Siku moja nami nikae kwa kwenye orodha. Atuambia Nyali. Kuna Nyali hapo, kuna Wahindi hapo. Tukapelekwa mpaka Nyali. Geti likagonga, askari akafungua huu, tukaingia. Unaingia watu ndani. Harahi ni saa 6 na wakeza. Wakapanda juu huko. Yule jamaa akaulizwa, "Mmekuja nao walimu?" Akasema, "Eh, ndio hao." Sema, "Nendeni mkakae kule." Chilo chisagala bahali. Mafenyu vogovogo. Aya, ndina kazi kunza maana tandiwa nuna ja richido kari siri na nkatari ngwata katiki. Kadoka ni. Wana mtu ni kadoka alikatiki. Basi tukakaa hapo bana, wakati wa dua ukafika, tukasoma hizo sura gani, tukaomba. Baadaye pakaja mpishi sasa na chakula. Mpishi amevaa fomu tena kana kwamba yuko hotelini. Wapishi, ava hotelini. Tukekewa chakula hapo, pilau, soda ya mievu, zitupa kila mwanga zitupale. Mwenda kakanya tu tom, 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 tom. Ndigo yeye ataka mganga, kuno kwa ataiwe mashehe. Sasa hawa kwa nini wasibarikiwe? Kwanza wasibarikiwe. Munaondoka kila mwanga jero, ho. 500 sina benki. Keba litakumyoka yo noti. Hata wengine tumeweka kwenye begi, tunangoja tuje nayo nyumbani tuje utuonyeshe. Nino noti no baba weipata. Iti. Kitu zangu kunza. Amegawanya, shika, shika. Mashehe, inshallah. Ombea mimi dua. Inshallah ndengeresero. Yana gari. Shona mamba. Inshallah ndengeresero. Anaongezwa. Anaongezwa. Kwa nini asiongezwe? Mtume amesema, Mwenyezi Mungu amesemaje? Mwenye kunishukuru, mwenye kunishukuru nitamfanyaje? Nitawazidishia. Wenye mchetu ni hachi chetu. Na nkala ule visere vyangu. Na nkala ule vikunde vyangu. Na vya vilimauni bangu. Vinayaka kuka kafule vidazi. Yaani kila kitu kwa Ndigo chini tu. China vidazi vyangu, viembe vyangu. Wewe utafanikiwa juma ngapi? Juma ngapi utafanikiwa? Je mchetu mwenye changu ya, ochichetu changu kwa chona. Chichetu. China kilo nga? Una vituko hivi. Una viavi bana, na ngombe vikunde. Na viharagwe. Na ngatole vindazi. Yaani kila kitu kidogo kwake. Huyu hazidishiwi huyu. Ngwa kunyonywa tu kila wakati. Kwanza mwenye kalasi. Subhanallah. Hatari. Lakini angalia, tena ameleta watu karibu watu 10 wale waliopelekwa pale. Na baada ya pale kila mmoja amepewa hiyo pesa. Pameondoka takriban 5,000 ama 6,000 na kulia mkale takuwa vilicho vya kulia. Alafu anasema, "Jamaa, ombeeni mimi dua, iko matatizo kule, pesa yangu imefungiwa. Naomba inshallah ikifunguliwa nitawaita mje muombe dua." Sino namba sawa, unataka kuno kulia. Ni sawa. Allahu Akbar, walillahi. Ndugu yangu, sisi kuna mambo ambayo ni muhimu katika maisha yetu. Yale maisha ambayo sisi tunatakikana turekebishe. Waislamu si vitu vya kuchezeana, ni vitu muhimu sana, tena vya muhimu, kwa sababu sisi tumedharau. Ndio naona, ndio maana Shekhe Mungu akasoma, yule shekhe wa asubuhi amesoma ile nyimbo za Wadigo zile. Digo anakoma. Lumana ndini kasidi, kini hasidza, ndini kasidi. Yuna anakoma, yuna ndiye kusudi, kosahalana. Wakoma mchewe kusudi. Ayo, wana kana uwati wa. Umo unaozaliwa utakuwaje? Ni neye.
Mkusudi Isa nako maana ni mzimu. Sasa hao watazaliwa watoto hao ambao baba yao anakoma, mama yake mkusudi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, tumuombeni Allah atunusuru. Waislamu, tuweni serious sana katika haya maneno, na kama mtu anaona ni mchezo ayache tu, lakini naona haya maneno yamezungumza masheikh na Abu Hasanati wengine. Wallahi, hebu tusiondokeni na mzaa, tuondokeni na fikra tutafanyaje. Haya mambo haya, tuondokeni hapa na fikra tutafanyaje sisi maisha yetu ili Mungu atuorodheshe katika wale watu wazuri. Tutafanyaje? Ina maana iko inatakikana juhudi ifanyike tunusuru nafsi zetu na za wake zetu na watoto wetu na majirani zetu ambao tutakwenda tukaulizwe nao majirani. Sababu hii leo tuko hapa, lakini wallahi ni lazima tujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatusubiri. Ndugu zangu, nimeshukuru. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا كلها سهلة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا وآله وصحبه وسلم والحمد لله. جزاكم الله خير. Allah tujaze kheri na tukubali na tubarikie tuwe wenye kufanikiwa insha Allah taala.
Haya, tumpate Omar Mwamalao ahitimishe muda huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi